Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mwanadamu mwenzangu. Na kusalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina ujumbe ambao Mungu alinipa kwa hizi tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka wa 2023 asubuhi ya saa 11:05 siku ya sita, yani Jumamosi. Ujumbe huo nilishangaa Mungu ananipa maono haya na nionyesha kidudu kimoja au vidudu vimoja vinavyoitwa nzi. Na hizo nzi kuna kuwaga nzi ndogo ndogo na nzi kubwa. Alizonionyesha zilikuwa nzi zile kubwa. Zilikuwa najifungamanisha nafasi fulani, sasa vile unaweza kutembea msituni au nafasi fulani unaona kuna jikusanya nyuki. Vile vile ndio gisi niliona hizo nzi zinajikusanya nafasi moja. Kanaonyesha unaona nini? Na kasema hizo ni nzi. Akaanza kunifafanulia sasa jinsi inzi inavyoishi maisha yake ya inzi. Akanambia inzi zinaishi kwa kutegemeana, kila mtu huwa ana muhitaji mwenzake. Zinaishi kwa kutegemeana. Yaani haziwezi zikatembea moja tu peke yake usione nyingine. Kama ya kwanza itakuja kuzunguka kwenye maeneo, lakini na ya pili na ya tatu na ya nne zote zinakuja zinakaa fasi moja, tunasema zinakaa zote pale pamoja. Tunasema mfano wa kinyesi, unajisaidia, unaacha kinyesi pale. Baadaye tu ya masekunde, madakika, ukishamaliza kujisaidia, au sio kwenye choo tu, ni wazi tu pale. Kuna kujaka inzi ya kwanza inazunguruka. Hata inaweza karudi nyingine itakuja, nyingine itakuja, zote zinakuja kufunika kile kinyesi. Yaani zinaishi kwa kutegemeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tena nzi asili yake ni kutaziona kwenye kinyesi, asili yake kwenye vyakula na maeneo mengine ya uchafu uchafu namna hiyo. Na watu wakikiona tu au wakiona ule mdudu, ile nzi ya kabambi, wanaonaga tu vile uchafu unaingia. Asili yake ni kutoa madhara au kutoa uchafu, kuambukiza kwenye maeneo mengine. Hasa kwa mtu inaleta madhara sana, mpaka mtu anaathirika, mpaka hali ya ugonjwa, na kama kupata tiba labda hata na umauti. Bwana Yesu atuhurumie. Na nzi anakuwa na tabia nyingine. Akitoka kwenye kinyesi hapo, utaangalia kwenye majani ile ambayo inazunguka kile kinyesi pale, au kuna nusu ya miti pale, inatoka pale inaikala kule kwenye kale kalijani au kwenye mti, iko na inafanya mabawa, inafanya hivi inajiosha, inafanya hivi inajiosha. Unaweza kufanya hata mfano huo kwenye mkono wako, ni kama vile inajiosha. Haitaki kuonekana kama ilifika kwenye kinyesi, kwa sababu tayari labda yenyewe najuguduaka, wataniona niko mchafu. Sasa inajiosha, sasa inajiosha, inajiosha, inajiosha. Wewe unajua wewe mdudu wa nzi ulimsomea labda, mimi namsema kitafsiri ya Mungu jinsi alivyonionyesha na kule anakonipeleka kuhusu ujumbe huu, au kule anakopeleka kuambia wanadamu, au anataka waambie nini wanadamu kupitia mfano wa mzi wa kidudu hiki kinachoitwa inzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajiosha, lengo lake ni watu wasimuone kama ni mchafu.
Na akifikia watu asili yake watu kufukuza kufukuza au kuua, wengine wananunua paka na dawa wanaweka kwa juu. Wataalamu walitengeneza na dawa ya kuona ni kidudu kenye kujaa madhara, kinaweza kikademea hapa kikabana pale na kikafia pale, kuliko hiyo kutawanyika kutembea tembea ovyo, kitaletea watu madhara, kikidema kwenye nguo, kwenye chakula. Wengine hata chakula wanamwangaka kama anademea kwenye chakula. Bwana Yesu aturumie. Mungu alitaka kuniambia nini? Inzi yao wana mshikamano, kila mmoja anahitaji mwenzake. Na hivyo hivyo ndivyo Mungu anaona dunia kule wanadamu wanakuelekea. Wanafanya makundi mengi tu, wanafanya makundi makundi mengi, wanajikusanya, wanashikamana, kila mmoja anamhitaji mwenzake, lakini si mazuri wanayotuma wanashikana, wanashikana kwa kuleta madhara kwa watu wengine. Hiyo makundi anaiona, au watu anawaona, au watu wanafanya hata makao ndani yao. Watu wenyewe wanajijua ya kwamba wana hali mbaya, wako katika hali mbaya ya madhara. Bwana Yesu asifiwe. Wako katika hali ya madhara, wako katika hali ya kuleta maambukizi. Kiona vile kisha kuna joshaosha nzi, ni unafiki. Ule unaweza kujitafsiria ni unafiki, kwa sababu tayari anajua hiki ni kinyesi. Kinyesi nikifika kwa watu wataniona vibaya, kumbe niende na joshaosha, labda nionekane niko safi. Lakini mwenyewe anajua ile hali ni unafiki. Nao watu wanaojikusanya hiyo makundi makundi, wanategemeana, wanaleta madhara duniani, wanaleta madhara duniani, wanaleta madhara, wanatutesa. Hiyo makundi iko kwenye madhehebu zetu. Zehebu ndo zinalea makanisa. Utanielewa hivi, lakini najua zehebu ndo zinalea kanisa. Wale waliokusanya makundi wakapanga panga na madhehebu majina wale, huko ndiko Mungu anatafutia watu wake na wako miongoni ya wale. Lakini wale wanaoishi kizehebu, wanaojikusanya, lakini wanaishi kwa hali ya tabia fulani ambayo wanaizoea, ndo wao wanasema wana ushirika wao, wana umoja wao, wanategemeana. Wanajiosha kwa nje, lakini ndani wana madhara makubwa inayosababisha ulimwengu kwenda pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema ulimwengu, miti haiwezi ikaathirika, watu hawawezi vitu vyaweza vikaathirika, watu ndo wanaathirika. Wanaleta madhara. Mtu wa Mungu, siku hiyo ya tarehe 25 mwezi wa 3 2023, Mungu alitaka kutuambia tutoke kwenye hiyo makundi. Tufanye maamuzi. Tufanye maamuzi leo sahihi. Unajioshaosha modele hizi, unaficha nani? Na ule ni mdudu. Wewe ni mwanadamu ambaye uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kama unaumba kwa mfano wa Mungu, umwakilishi wa Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikukamilisha kabla hujazaliwa, alikuumba au alikutuma duniani ukazaliwa. Ana shabaha na lengo na wewe. Si kwa hiyo makundi ambayo ulikwenda kuingia hapo. Makundi yanajitengatenga mashirika, makundi yanajitenga huko kwenye madhehebu, zinajigawagawa makundi makundi huko. Wanasheria hata nao wanapanga sheria za nchi, sheria za dunia mzima, lakini zile sheria hawazitembelei, zinakandamiza wanyonge, watu wa hali ya chini. Lakini Roho Mtakatifu anayefanya makao ndani ya watu wote wao wa hiyo aina, wenye kuwa kwenye mashirika, wenye kuwa kwenye makundi, wenye kuwa kwenye viti vya uongozi, zile sheria kama uzitembelea ambazo ulizipanga kwa nje huku unaadhibu watu wengine, na kwa ndani huku unajua ya kwamba unafanya mabaya, kwa sababu Roho wa Mungu anabaki yuko kazini hata umeasi namna hiyo.
Roho wa Mungu anabaki yuko kazini kukwambia, ule siku kaua huyu, hii siku nyingine tena kazibu huyu, unamwazibu bila hatia. Nakwambia ingilikuwa ya kwamba watu wote wako safi, hawako naishi maisha ya modele mdudu wa inzi, magereza yasingelikuwepo, mahakama wangikosa wateja. Lakini wanawapataje? Watu wanajifungafunga, wanajifungamanishana makundi makundi ya kuleta madhara. Na hiyo madhara ambayo watu wanaiendea au wanaifanyafanya mara kwa mara au wanaifanyia na gharama, wanajikusanya kusanya makundi makundi, na masherehe na magharama zinafanyika na gharama za usafirishaji. Ninasema gharama sitazihesabia, ni gharama nyingi tu ambazo utakavyonisikiliza ulishazifanya wewe. Mungu hata akasema ujumbe huu bure, na maana unawalengwa. Hii nafasi ambayo tutakwenda kuiweka hii ujumbe, ukibahatika kuifungua, sikiliza na ufanye maamuzi ya kwamba Mungu ndo alikuja kuongezea hili kwa wainjilisti, kwa manabii na mitume. Sio wale mitume wa modele inzi, sio wale manabii wa modele inzi, sio wachungaji wa modele inzi, kwa sababu kuna wachungaji wale ambao wanakukaza moyo, ndio maana mnashikamana na hutaki kutoka huko. Kuna wainjilisti ambao mnafungamana nao ambao hautoki huko, lakini Roho Mtakatifu anashuhudia wao unaofungamana nao au unaoshirikiana nao, na anakushuhudia na wewe pia kwamba mnasema kwa nje tu, lakini ndani mna madhara, mnaleta uambukizi. Dhambi asili yake kuvutia umauti, kuvuta umauti, inaleta madhara, baadaye ya madhara ni mauti. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hiyo ndo habari alinitafsiria kwa sababu ya enzi, akwamba anaona kule ambako dunia inaenda, watu wanajikusanya makundi makundi ya uharibifu kuliko kujikusanya na kufanya bidii watengeneze makundi ya kumtafuta Mungu. Wana mshikamano usio sahihi, kila mmoja anamtegemea mwenzake, wanaishi kwa umoja, lakini si kwa umoja mzuri, ni kwa umoja wa uharibifu. Waache hiyo njia. Na kama uko najiona siwezi nikatoka huku, mbona watu wengi waliokuwa huku, watu maarufu wako, watu walio na pesa zao, waheshimiwa wapo. Wengine wanasemaka zambi ya ustaarabu, hakunaga zambi ya ustaarabu. Mtu mmoja akaniambia ya kwamba, au nikaona mtu mmoja anaandika anasema hivi, afadhali mlevi mstaarabu kuliko muumini mnafiki. Je, muumini mnafiki na mlevi mstaarabu, yupi aliye sahihi mbele za Mungu? Wote hao wanasubiria kwenda motoni, kwenda jehanamu siku moja. Hizo zambi zote za unafiki na zambi za ulevi, hata utetea kwamba mimi sikuwaga natukana mtu wakati na leo. Pombe ni pombe kama maji tu inatoka kwenye mahindi. Jitetee, lakini Mungu ameshakataza. Mungu ana vitu vingi anavyovitumia watu huko. Anatumia wainjilisti, anatumia manabii, anatumia wachungaji na watu wengine kupeleka ujumbe kwa watu ili wasiathirike, ili wasiharibikiwe, ili wasivutie watu wengine. Watu wanaharibikiwa, wanafariki mapema kabla ya siku zao kwa sababu ya mishikamano hiyo hiyo. Unasahau mwelekeo, unasahau kile ambacho Mungu alisababisha akuumbe ufike duniani ukifanye. Unaelekea kwenye njia zingine zisizo sahihi, njia za uharibifu, siku zako zinafupika. Na wengine wanajipa nguvu, wanasema ya kwamba hapana, mbona fulani ule, Mungu anapenda ile kabila, Mungu anapenda hawa watu, Mungu anapenda huyu mtu, kwa sababu miaka anafanya mambo ya ukatili inayoonekana, au wengine anaficha, tunashirikianaga naye, mbona hajafa? Anasubiria moto wa milele huyo. Na hata moto utakuwa wa milele. Hesabia siku za Mungu zikiwa ni siku moja hapa, kama unajua kama sio umilele kwako, lakini moto huo utakuwa umekuangaisha kweli. Fanya mfano kwa moto wa jiko lako, uende utie mkono kama utaistahimili. Na hiyo sio moto ya adhabu, hiyo ni moto tu inawekwa pale kwa sababu ya maandalizi ya chakula na mambo mengine ya kuleta sijui joto. Lakini adhabu ya Mungu ambayo iko naongelesha mitume, wanakosa amani maeneo ambao wanaishi, wanaacha watoto mayatima wanatawanyika kiolela duniani. Wengine wanaenda hata bila nauli, ye mwenyewe ndo anaitafuta modeli alivyofanya kwa Yona ili watu wafikiwe na ujumbe huo. Na Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya makao ndani yako.
Nakwambia ana mipaka Roho Mtakatifu. Anafanya hata makao ndani ya ile nafasi ya, anajua ni takataka, lakini anafanya makao tu ndani ya mtu mhalifu kwa sababu awe na muonye. Kabisa kaua mtu wewe, ni dhambi. Ndio unaona mtu huko anaua mtu anaanza tetemeka. Roho Mtakatifu anamwambia hapana, ulifanya vibaya. Na kama ulishazoea sauti za manabii wanasema hiki, kujikirimu sio dhambi, kuchubua ngozi sio dhambi. Ni dhambi kivipi? Ni mafuta kama mengine. Hata uzinifu sio dhambi, na nikiwaza, kwa sababu viungo vya mwili vyote Mungu ndio alivyovitengeneza. Kwa nini akataze? Ina maana vitu anaviweka na mipaka. Kitu atakachokukataza wewe mwenyewe au kitu atakachokataza watu wengi. Lakini hii ujumbe ya leo ni ya walio wengi kule wanakokwenda, sio ya mtu mmoja. Ina maana dunia walio wengi wanajikusanya makundi na huku wanajiosha kama vile nzi. Ikiwa uko mwanasheria, ulipanga sheria, unaadhibu wanyonge tu. Mwenyewe hizo adhabu zinakustahili wewe. Unajiosha wakati unamwadhibu huyo mnyonge. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana Yesu atuhurumie. Sifiwe kwa sababu anaendelea kutuonya. Ndio hiyo madhara ya nchi. Naweza sema mimi kipindi hiki ni cha neema wakati wa Agano Jipya, si kama vile wakati walikuwa wanaadhibu watu kipindi kile. Nisha kutoka kuambia kwamba Mungu asili yake kufupisha, anataka kuchukua adhabu gisi anataka. Anaweza kufupisha siku zako za kuishi, anaona huna kazi, au anakusubiria siku ya hukumu, au anapukutisha uchumi wako, anafunga baraka zako, au hata kizazi chako. Vile gisi atakavyotaka kukuadhibu ndivyo atakavyotaka kukuadhibu. Hautampangia, yeye ataadhibu. Na hivi gisi alivyoadhibu huyu, hataadhibu modele ile kwa ule, au hali ile anaadhibu kwa ule. Zitakuwa hali zinazidiana, zinatofautiana. Anaadhibu kadiri apendavyo mtu na mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asili yake, usijisikie nguvu sana ya kwamba uko shupavu kwa kufanya hiyo kazi ambao tuko wengi, ambao tumeshafanya, hakuna waliye na mamlaka juu yetu, ni sawa. Lakini Roho wa Mungu yuko kazini na wewe. Kuna kuambia unahudumu kwa hii kazi ni mbaya, itakuletea madhara katika mazingira ambayo unakwenda kuishi. Na kweli madhara hata tufiche, madhara magumu tunaisababisha sisi wenyewe itufikie. Kama ule mwenye anaonewa hakuifikisha, wewe ambao ni rafiki yake, ni jirani yake, kaenda akaichukua kamletea yule anayeathirika, kwa sababu wakati mtu anatumikishwa na shetani, kwa sababu shetani anatumikisha vitu, anatumikisha na wanadamu, watu ambao yuko nao na hasira. Yeye alidanganya malaika za mbingu huko, zikafanya vita na Mungu, zikatupwa hapa chini. Na ndivyo anavyokudanganya wewe na wewe mwanadamu ambao kingaliki na baki na makao mazuri huko mbinguni. Kuna nafasi ya kwamba Bwana mwenyewe alisema nakwenda kuandalia makao. Yeye hataki hiyo makao uifikie, usifike hapo. Ndio maana hiyo nguvu ambayo unaipata inayopingana na ushuhuda wa Roho Mtakatifu ambao unabaki tu kwa kukuonya, sio mambo mengine. Inajua ya kwamba, inagundua ya kwamba kuna siku utakuwa pazuri. Yeye alishapaishi, alipakaa pale. Wewe mtu kawaida hana wivu na maisha yako. Usijisikie nguvu. Shetani asili yake kutumikisha watu. Shetani asili yake kutumikisha vitu. Na hivyo hivyo vitu tena Mungu anatumikisha wakati wa kuadhibu. Anaweza akatumikisha watu, anaweza akatumikisha vitu. Hata wakati wa baraka, anaweza akatumikisha watu, anaweza akatumikisha vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unajisikia nguvu sana kama unasimamia watu wengine kuwaletea madhara? Huyu ndugu hapa kwenye Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 1 hadi 11, ndugu Anania na mkewe Safira walifanya mambo ya kudanganya Roho Mtakatifu. Walifanya mambo ya kudanganya Roho Mtakatifu. Mpaka Petro akauliza, mpaka mnadanganya Roho wa Mungu? Na hauwezi kudanganya Roho wa Mungu kwa sababu ndani yako anabaki na ile nafasi. Anabaki na ile nafasi ya kukuambia ambia acha, acha. Unafanya, unang'ang'ana kutumika, lakini unaifanyia hiyo dhambi kazi, lakini yeye anakuambia acha. Unatetemeka sana, nafanya tena, acha.
Ni kipindi cha Agano Jipya au wa jamaa pale pale miguuni pa mitume au kwa Petro pale na mkewe Safira na Anania, wote walikufa pale kwa sababu walimdanganya Roho Mtakatifu. Kwa nini unang'ang'ana? Roho Mtakatifu anaacha nafasi ya kukushauria shauria. Hataki kukuacha mpaka nafasi ya kukushauria ikose. Wewe unang'ang'ana tu. Kwa nini unang'ang'ana? Acha. Kama utakataa ya kwamba hakuna, si mimi sikusababisha hivyo. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 17 inasema jinsi ya mwanadamu mwenyewe jinsi anavyojiletea madhara. Vita vinatokana na tamaa. Na kweli tukisema kunaanzilishwa vita, ni mwanzilishi ni mmoja, anatafuta wa pili, anaanza sasa uchokozi. Uchokozi anafanya na gharama, anakusanya makundi. Na itakuwa imoja upande tu naonewa hapo. Ina maana ile upande ambayo ilijikusanya kwa mtu kujitokeza vile ndio inasababishia wengine madhara. Ilitokana na nini hiyo madhara? Hiyo madhara ilitokana na ule mwanzilishi na akakusanya kundi, na ikawa wako wanatembelea pamoja, na ikawa wanafanya hata biashara pamoja, na ikawa hata wanafikisha yale maumivu kwa wengine pamoja. Mnatuasirisha maeneo yanaathirika, watu wanaathirika. Dhambi ya kila aina inaleta madhara. Dhambi ya kila aina ambayo unaiendelea kila mara, Mungu anasema ndio inaleta madhara. Dunia inatikisika hivi gisi unavyoiona, najua hatutakutafsiria mwenyewe, unajua gisi dunia inatikisika. Haikuwa hivi. Watu kama walianza dhambi kidogo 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 ikapanua, lakini una ushuhuda wa wainjilisti wakisema maneno ya Mungu unang'ang'ana, mitume wakija wakitumwa wakishimika huduma mahali kokote, wewe unang'ang'ana kuharibu. Manabii wakileta ujumbe unang'ang'ania tu, unasema na sababu zako, zile ujumbe unazidharau, unaziona ni za kawaida, au unasema nitafanyaje, nishazoea hiyo dhambi ya mazoea, nitafanyaje, siwezi nikakwamuka. Modele gani hiyo dhambi? Acha nikwambie jinsi unaweza ukaifanya, ambayo ishaka tawala kwa damu na nyama yako, kwenye mifupa yako, yaani ishaka kuwa ni rafiki wako, yaani ni kitu ulicho nacho tu uweze kukiacha. Ni kweli shetani ana vingine vitu anakutupiaga, unabakia navyo hivyo hivyo, unahudumu kwenye dhambi fulani bila kutoka. Lakini utatokaje? Acha nikusaidie. Utatoka kwanza, uamue kuiacha, uamue kuiacha. Pili, ukisema kama unaweza kuamua kuiacha, maandiko ya Yakobo 4:7 mstari wa 8, sura 4 mstari wa 7 hadi 8 nasema, pingeni shetani naye atawakimbia kabisa, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Ina maana una uwezo wa kuamua, fanya hatua ya kutubu. Nenda kwa mtu au ufanye maamuzi peke yako, tubu. Acha tu ufanye kwanza maamuzi peke yako, uache. Baadaye utapata msukumo wa kutubu na mtu mwingine utaupata tu. Baadaye anza kufungia hiyo hali na kuiombea. Bwana, si mimi ninayependa, ulinileta duniani, una lengo na mimi, una shabaha, lakini nimeipoteza kwa sababu ya hii hali. Nitakukimbia kabisa na Mungu atakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kuna jinsi ya wewe kuachana na mambo yote yale ambayo unayotumikishwa na shetani. Hatua za kufanya hizo. Tubu. Baadaye ya kutubu, funga, fungia hiyo hali, iombee itoke kwako. Usiachane na Mungu, ambatana naye siku zote. Usiangalie wingi, angalia. Atasema hata makanisani tunaenda ni hivyo. Ukoambiwa uende kanisani kwa sababu uache, au kuambiwa umkubali Kristo tena uache kwa sababu ya watu wengine wanaokuzunguka, au uende ukamate zile tabia ya watu wanaoharibika wenye kuwa kwenye madhehebu ambao wanaikaa kule. Ukiangalia kitabu cha Timotheo wa pili sura 3 mstari wa 5 hadi 6 inasema ya kwamba wanajifanya mfano wa utawa watu walio wengi huko kwenye makanisa wengi, wengine hata mitume, manabii, wachungaji, walimu wanajifanya mfano wa utawa, lakini utakuwa kuangalia kimatendo wanazikana nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana matendo yao itakwambia hawa sio wa Mungu hao. Si kwa sababu hiyo wanafanya hivyo uache, lakini ujiepushe kutokuchangamana nao. Inasema hao nao ujiepushe nao. Ni kweli nasema andiko hivi, na kwa sababu ni ujumbe ambayo Mungu anataka kutushauria, kutuokoa na madhara ambayo inatuzunguka, labda inaweza ikapungua, labda inaweza ikaisha.
Madhara ninaweza nikasema ni magonjwa mengi tu, ni vifo vingi tu, ni vilio visiopungua, ni uchumi kuhangaika. Usiangalie kama leo hapo uchumi unapukutika kwako au kwa watu au kwa dunia, ya kwamba Mungu alipendelea hivyo, ya kwamba Mungu aliacha. Hapana, Mungu hakuacha. Anahitaji utendee kazi kwanza, ufanye hatua ya matengenezo kwa ile ile dhambi yote ya aina yote. Usiseme ya kwamba afadhali hii dhambi, zote zile za aina yoyote uache. Ndio hatua ya kwanza ya kupunguza hii hali tunayoiona. Na usipopunguza, ficha tu, fanye modele kama hivi vidudu walivyonionyesha, mfanye mshikamano huo, mshirikiane hivyo, mjiosheoshe hivyo, lakini kitakacho tuonesha ya kwamba una tabia hiyo, utakuwa unajisafisha kwa nje. Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia ndio temwanyaje kabisa iko ndani ya maisha yako. Na sisi madhara hii kama ikupungua ambayo inatuzunguka, manturaji ambayo inatuzunguka au mazingira yetu inaendelea kuharibika, itakuwa ni wewe au ni mimi. Tuache, tuache, tuache. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mimi sina la ziada. Najua wakati utakapofungua ujumbe huu utakuwa na neno. Na kuna siku alinipa na wimbo fulani, sijawahi kusikia unaimbwa eneo yoyote, na kama unaimbwaga huko, lakini niliusikia kwa siku hiyo, ni mara yangu ya kwanza. Kasema ni ushikamanishe na ujumbe huu ya kwamba unaweza ukaficha madhara ya aina yoyote, unaficha dhambi ya aina yoyote unaficha, lakini matukio ya dhambi hiyo ni kuleta madhara, na baadaye ya madhara ni kuleta umauti. Najua unanisikiliza. Mungu atusaidie mimi na wewe. Mungu asaidie wanakanisa. Mungu atusaidie kutuondolea unafiki. Na ujumbe huo najua umefika kwetu na tumeusikiliza katika yale majina matatu, jina la Baba na la Mwana na huyo Roho Mtakatifu atendaye kazi kwa kanisa. Amen. Magumu ya leo,
Yataikumba dunia,
imba magumu,
yataikumba dunia,
magumu ya leo yataikumba dunia,
yataikumba dunia, yataikumba dunia,
nasema magumu,
yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia,
iyo magumu, hata sisi tufiche yataikumba dunia,
yataikumba dunia,
tunasema magumu, iyo magumu yo yataikumba dunia, na sisi tufiche yataikumba dunia, yataikumba dunia, magumu ya leo,
yataikumba dunia, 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 yataikumba dunia,
inasema magumu hii yataikumba dunia, magumu ya leo yataikumba dunia, yataikumba, hata sisi tufiche yataikumba dunia, yataikumba, watumishi wapite,
yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia,
nasema dunia yataikumba dunia, magumu ya leo yataikumba dunia, yataikumba dunia, Wakristo wapite, yataikumba dunia, yataikumba magumu ya leo yataikumba dunia,
yataikumba dunia, yataikumba dunia,
magumu,
yataikumba dunia,
haleluya, yataikumba dunia, magumu ya leo, imba magumu yataikumba dunia, kweli magumu yataikumba dunia, haleluya, yataikumba dunia, nasema magumu
yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, yataikumba dunia, Yataikumba dunia,
matatizo
yataikumba dunia,
kweli magumu
yataikumba dunia,